Shalom, habari ya uzima. Mungu ametupa vinywa tuvitumie vizuri. Amekupa kinywa ukitumie vizuri na si kukitumia kwa mambo mabaya. Amekupa kinywa ili ujenge unayoyataka yajengeke kwenye maisha yako. Amekupa kinywa ili uyabomoe yale ambayo unataka yabomolewe kwenye maisha yako. Lakini cha kushangaza kabisa ni kwamba mara zote tumekuwa watu wa kubomoa kuliko kujenga. Na kinywa mara nyingi huwa kinatamka yale yanayotoka ndani ya moyo wa mtu, kwamba mimi bwana we, mi sitaki hiki. Ina maana toka moyoni hukitaki, ndio maana una nguvu ya kukitamka. Moyo wako usipotaka kutamka, kinywa hakiwezi kutamka. Lakini moyo wako ukishatamka ndani, uelewe kwamba na kinywa chako lazima kitamke, kwa sababu kinywa kinaufuatisha moyo wako unavyosema. Ukijua kujizuia kutamka mambo mabaya, kinywa chako hakitafunguka kuyatamka. Ukijua kujiachilia kuyatamka mambo mema, kinywa chako kitafunguka kuyatamka yale unayoyatamka yaliyo mema. Sasa ni uchaguzi wetu tu, ni uchaguzi wetu. Hakuna anayekulazimisha, wala Mungu halazimishi mtu. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 ule mstari wa 28 unasema hivi: waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Hawa ni wana wa Israeli. Ina maana kuna vitu ambavyo walikuwa wanavinena vikafika masikioni mwa Mungu. Walikuwa na matakwa yao, walikuwa wanayatamka, yakafika masikioni mwa Mungu. Mungu alipoyasikia yale matamko yao, Mungu akawatuma watumishi wake kuwaambia kwamba wawaambie wana wa Israeli kama walivyonena na yakafika masikioni mwake, ndivyo atakavyoyafanya. Sasa inabidi tuwe waangalifu sana. Tunajifunza kwamba lazima uwe mwangalifu. Lazima tujifunze kuwa waangalifu na kile tunachokitamka kwenye kinywa, na yale tunayoyasemea maisha yetu, na yale tunayosemea maisha ya watu wengine, na yale tunayosemea maisha ya familia zetu na ndoa zetu na huduma zetu na kazi zetu. Lazima uwe mchambuzi wa maneno yako. Usiruhusu kinywa kikupelekeshe tu. Usiruhusu kutamka yasiyofaa, kwa sababu ukitamka yasiyofaa yanakubomoa bomoa. Ukisema kwamba mimi sitafanikiwaga, sioni kufanikiwa, na kweli kadri unavyozidi kutamka lile neno, hutakuja kufanikiwa kwenye maisha, kwa sababu ndivyo unavyojiona ndani ya moyo wako kwamba wewe si mtu wa kufanikiwa. Lakini moyoni mwako ukiwa unajiona kuwa wewe ni mtu wa kufanikiwa, hata ukiri wako utakuwa ni mambo ya kufanikiwa ndiyo yanayotoka kwenye kinywa chako. Hata watu wazungumze nini, hata watu waseme nini kuhusiana na wewe, lakini wewe utakizungumza kile unachokiona, utakikiri kile ambacho unaona kabisa moyoni mwangu mimi ninaona ni mtu wa kufanikiwa na sio mtu wa kufeli. Kwa hiyo ni vizuri sana kuyakagua, kuyachambua kuanzia ndani ya moyo wako. Chambua kile unachokiongea, chambua yale unayotamkia wengine, chambua yale unayoyakiri. Unaelewa? Ni vizuri uyachambue, kwa sababu usipoyachambua mengine yasiyokuwa mazuri yatakuharibu, yatakubomoa, yatakuteketeza, yatakuangamiza, yatakuua kabisa. Umeelewa eh? Kuna nguvu kubwa sana katika kutamka. Kuna nguvu kubwa sana katika kuyatamka maneno, kuzungumza, kusema. Wewe unaweza ukawa unapiga kama story, mimi sijui niko hivi, mimi sijui niko hivi, ukafikiri tu ni kawaida na kwamba yamepita hayo, ukaendelea kujitamkia hivyo, ukaendelea kujitamkia hivyo. Mwisho wa siku yale mambo huwa yanakuja yanatokea. Sasa ni vizuri sana, ni bora ujitamkie mambo mazuri hata kama huyaoni.
Jilazimishe, kwa sababu kadri unavyozidi kuyatamka, kadri unavyozidi kuyanena, ndivyo yanavyojiumba. Utashangaa yamejiumba mpaka ndani ya moyo wako, yale mema uliyokuwa hata uyafikirii, lakini kwa kadri unavyozidi kuyatamka kila siku, yale mema yanazidi kuumbika ndani yako, na yatakuwa hivyo kama unavyoyatamka, kwa sababu umeyaumba na unazidi kuyatamka ili yatokee, na ndivyo yatakavyokuwa. Utashangaa hata bidii yako, hata mwelekeo wako utakuwa unaelekea kwenye yale mambo mema tu uliyoyatamka. Mabaya utayaacha kwa sababu ulishachagua kuwa kwenye fungu la mambo mema, kwenye fungu la kujenga na si kubomoa. Ni vizuri sana kuwa waangalifu, ni vizuri sana kuchambua maneno yetu. Mungu awabariki na wapenda.